Nafasi yako na mamlaka yako inaweza kuibiwa kama usipoisimamia. Sisi tunaelewana wale wa Mungu?
Amen.
Usipoisimamia, usipokuwa na usimamizi mzuri na uibiwa. Ndio maana Adamu aliibiwa mamlaka yake, shetani akawa na mamlaka. Nikwambie ukweli, hata Musa hakuwa na mamlaka ya kumkemea shetani. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Biblia inasema ukitoa zaka Bwana atamkemea alaye. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya Bwana kumkemea shetani. Lakini Yesu ametupenda, amekupenda wewe. Haleluya.
Amina.
Amempenda mtume wa mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na kwa hiyo kwa mamlaka tunamkanyaga shetani sisi wenyewe.
Nge. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usiache mambo ambayo Mungu amekupa yakaibiwa na shetani. Usipoyatumia adui ataiba. Kama amekupa sauti, imba.
Amen.
Hata kama haina uzuri, wewe piga hivyo hivyo, alafu yeye atapropeli sauti yako, wengine watasikia ni malaika wanaimba.
Amen.
Alipropeli sauti ya wakoma wanne waliokuwa na njaa, wakasema hivi, tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule tutakufa, ni heri tufe wakati tunatembea kuliko kukaa hapa tukalia. Haleluya.
Amen.
Wakati wanatembea wao, sio Mungu aliwaambia, hapakuwa na unabii pale, ni wao wakoma waliamua, wakasema hivi, tukikaa hapa imetosha. Mwambie shetani imetosha sasa.
Imetosha.
Haya mambo yametosha sasa. Haleluya.
Amen.
Mimi ni wa tofauti. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kutembea, wakati wanatembea Mungu akageuza miguu yao ikawa ndurumu. Haleluya. Miguu yao ikawa ni kelele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie, wakati ule hapakuwa na amplifier, hapakuwa na muziki. Haleluya. Lakini aligeuza miguu yao wakati wanatembea kwa kunyata na ukoma wao, maana walikuwa wajui hata kutembea vizuri, miguu yao ni mibovu, wanakwenda namna hii. Lakini Mungu akageuza miguu yao ikawa ni kelele kwa adui. Adui akakimbia akaacha kila kitu kwa wakoma wachache. Adui anakimbia leo kwa jina la Yesu.